Unaitwa nani bro?
Khalif Kuria.
Hilo jina sijui umelisikia vizuri. Eti jina la pili nani?
Kuria.
Kuria ni mimi. Na unaitwa nani?
Faruk Maina.
Na huyu ni Faruk Maina. Hawa ni watoto wa mama mmoja, watoto wa ami yangu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zetu Waislam popote pale mlipo. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kuria bin Kaguo. Na channel yenu ni hii muipendao ya Straight Path Dawah. Niko na imamu wangu hapa, imamu wa msikiti wa Mukurweini, Sheikh Said Juma Mwabungale, ukipenda Bungale sijui. Hapa tuko katika sehemu ya Mukurweini. Hatujaonana tangu siku ya Idi. Tumekuwa busy busy hapa na pale kwa ajili ya mambo mengi yanayohusiana na dini na dunia. Na lengo na madhumuni sasa hivi kuzungumza nanyi ni ukumbusho tu kwamba jengo ambalo liko nyuma yetu, jengo la madrasa, linahitaji kuendelea na kusapotiwa. Yani nguvu zenu watazamaji ambao nyinyi ndio sponsors wa mjengo huu zinahitajika tena kwa wingi. Ukiangalia ambapo tutaweza kukutembeza pia uangalie nini kimefanyika kwa kipindi cha siku 3-4 tangu tusherekee Eid. Mpenzi mtazamaji, tunataka tukukumbushe kwamba mjengo huu hauna mfadhili maalum isipokuwa watazamaji wa channel hii ndio huwa wanatoa nguvu zao kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mjengo unaendelea. Alhamdulillah, tuliweza kununua mabati ambayo tunasubiria muda wowote inshallah tukiweza kufanya ile kukorogea pale juu kama tulivyokwisha kuwaonyesha. Inshallah wiki ijayo itakuwa ni kuanza kuezeka. Mbao ziko alhamdulillah, mabati yapo, simiti kidogo ipo, na tunatarajia tupate nguvu, tupate simiti zaidi. Inshallah kesho itakuwa ni siku ya kukoroga ring beam pamoja na ile slab ambayo tulikuwa tunawaambia ndo tunafika mwisho wa jengo letu kwenda juu. Plaster alhamdulillah inaendelea na chini karibu tunamaliza kwa nje, ndani alhamdulillah pia tulimaliza, na tukimalizana na hapo inshallah tunaenda floor ya kwanza, ya pili, ya tatu inshallah biidhnillah. Kwa hivyo yangu ni hayo. Najua imam pia ataweza kushajaisha zaidi, na inshallah imam anaweza kuwaeleza Waislamu nini ambacho kinahitajika, na nishaeleza lakini sio vibaya pia na wewe ukitia taaliki kidogo inshallah.
Ahlan wa sahla Sheikh wangu Sheikh Ramadhani Kuria bin Kaguo, amiri wetu mkuu wa kazi hii na chaneli yetu hii tukufu ya Straight Path. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji, ni mimi wenu Imam wa Mukurweini kwa majina Ustadhi Mwabungale. Alhamdulillah, twashukuru Allah kutujalia kuweza kuwasiliana na nyie tena katika siku hii ya leo, kwa sababu tumekaa baada ya harakati za Eid tukarudi tukapumzika kidogo, lakini leo tukaona tuwasalimie, tuwape shukurani ndugu zetu ambao kwamba ni wafuasi wetu, wapenzi wetu wakuu katika shughuli ya mjengo wa Markaz tukufu Al-Karim hapa. Wapenzi watazamaji, kama alivyozungumza ndugu yangu Sheikh wangu Al-Habib Ramadhan, mjengo huu hatuna mtu ambaye kwamba tunagonga kwake tukimwambia ya kwamba tunataka ufadhili wa mjengo ambao kwamba tunaendelea nao, bali wewe ndugu yangu ambaye kwamba unaangalia katika channel hii, kile ambacho kwamba unatoa ndicho ambacho kwamba kimesimamisha mjengo mpaka pale ulipo, ama kimeendeleza mjengo mpaka pale umefikia. Hivi sasa kama mnavyoonyeshwa katika channel hii, plasta inaendelea. Kesho ni kukorogea zege juu. Tunaenda kumalizia kazi ya ujenzi wa juu na kuanza plasta na finishing na mambo mengine. Kile tu tunaomba tuwe pamoja, tuendelee kwa pamoja, kwa sababu haya ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na haya ni mafundisho ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Kwa sababu wakati huu wengi wanashindana kwa mambo ya kidunia. Watu wanajenga makanisa makubwa makubwa, watu wanajenga majumba makubwa makubwa ya kibiashara, lakini sisi tunajenga jumba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambalo peke yake malengo yake si mengine bali ni kwa ajili ya dini ya Uislamu. Vijana wanaosilimu, wa kike, wa kiume, wakina mama, wakina baba, hakuna umri, wote wawe wanaweza kuuelewa Uislamu kupitia kwa jengo hili. Ndugu yangu, tunakuomba usichoke. Vile ambavyo kwamba unatoa, ujue ya kwamba unatoa kwa ajili ya Allah. Nasi tunajaribu kufanya uaminifu na uadilifu kuhakikisha kile ambacho kwamba unakitoa hakiendi nje, bali kinafanya kazi. Ndio maana ukaona kila step ambayo kwamba tunapiga tunawaonesha. Tukiletewa chuma, tukiletewa mchanga, tukiletewa cement. Mfano wakati kama huu tunahitaji cement kwa zaidi, kwa sababu plaster inaendelea, inahitaji cement. Kesho kukorogea kunahitaji cement na kadhalika. Mafundi kile ikifika jioni wao wanahitaji kienua mgongo. Kwa hivyo tunawaomba tuwe kwa moyo mkunjufu, tuendelee na kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anatuambia wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut, toeni vile ambavyo kwamba tumewaruzukia. Na katika kutoa, lau utaifasiri vizuri katika aya hii, si kutoa tu, utoe katika njia ya kheri, utoe katika njia ambayo kwamba ni ya kuusaidia Uislamu, katika mambo ambayo kwamba ni ya kusaidia dini yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kabla mauti bado hayajakufikia. Kwa sababu mauti yakakufikia saa hii, kilicho kwenye akaunti yako hakitokusaidia, kilicho kwenye simu yako hakitokusaidia, kilicho mfukoni mwako hakitokusaidia, ila ni kile ambacho umekitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akituambia wama tunfiku min shay'in fa inna Allaha bihi alim, chochote ambacho nakitoa kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi Mwenyezi Mungu ni mjuzi na anaelewa. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tunaomba bado tuendelee kuwa pamoja kwa sababu ya jengo hili, maana wewe mwenyewe utaenda ukaone faida zake ambazo kwamba zinapatikaniwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati wa kutoka roho yako, ndugu yangu Muislamu, hautokikumbuka kile ambacho linunua pilau ukala, hautakikumbuka kile ambacho kwamba ulifanya nini, ambacho kwamba ulinunua nguo ukavaa, lakini utakumbuka kile ambacho Mwenyezi Mungu ulikitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu yangu Muislamu, na kuomba na kuhusia pamoja na kuihusia nafsi yangu, tuendelee kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, tulijenge jengo hili ambalo malengo yake, maksudi yake ni kuwaelimisha watu katika Uislamu. Watu hawaujui Uislamu, watu hawauelewi Uislamu, na wale wanaoingia katika Uislamu wanarudi nyuma kila kukicha. Hata ukiangalia wale ambao kwamba kwanza kwanza hapa waliweza kuingia katika Uislamu, wengine wanarudi kwa sababu ya kukosa masomo ya kuuelewa Uislamu. Akitingishwa kidogo pengine nyumbani na wazazi au na mujitamaa, tayari anarudi nyuma. Lakini ikiwa atasilimu na akae kwenye jengo hili muda wa miaka miwili aujue Uislamu wake, basi wewe ndugu yangu utakuwa unapata fungu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na chochote kitakachoendelea hapa, wewe utakuwa miongoni mwa wale ambao kwamba wamechangia katika kukua kwa Uislamu, na hayo ndiyo wakati wa kutoka kwa roho yako utayakumbuka. Ukiwa kaburini mwako yatakusaidia, katika sirat yatakusaidia, uwanja wa kiyama yatakusaidia, na utayapata furaha yake katika janna. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, nakuomba tusichoke, tusiseme nilitoa juzi kwa ajili ya Idi na nini na nini, tusichoke. Yale ambayo kwamba tunatoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tuendelee. Mwenyezi Mungu anatuambia wafidhalika faliyatanafasil mutanafisun, katika mambo ya kheri tuhakikishe ya kwamba tunashindana. Leo hii kuna watu wana uwezo lakini wanashindana kwa mambo ya kidunia. Mwingine ananunua Newcastle, ambayo ni timu ya mpira, mwingine ananunua Manchester City ambayo ni timu ya mpira, mwingine ananunua PSG ambayo ni timu ya mpira kwa pesa nyingi sana, ili hali ni mambo ya kidunia. Na wewe ndugu yangu unachokitoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni minal muflihin alfaizin. Tunakuomba kila la kheri, Mwenyezi Mungu akujalie kwa moyo mkunjufu uweze kutoa kwa ajili ya Allah. Tuongeze cement na yale ambayo kwamba yanahitajika yote mpaka kuweza kumalizia hili jengo. Tuwe pamoja mpaka katika Janna Firdaus insha Allah. Wa billahi tawfik. Wacha nimrudishie Sheikh wangu Ramadhani insha Allah.
Imam, sikujua kama unajua timu za mpira namna hiyo. Inaonekana kimpango labda ni shabiki. Inshallah, mpenzi mtazamaji wa Straight Path Dawah, kazi ya dawa inaendelea na inshallah tunawaomba tuweze kushirikiana kama alivyowaeleza Imam. Inshallah siti maneno mengi, wacha tutembee kwenye mjengo mjionee wenyewe. Sisi hatusemi sana, lakini kazi yenyewe inasema inshallah. Kwa hivyo mwenye kikubwa, mwenye kidogo, mwenye 50, mwenye 100, mwenye 1000, 10, hata milioni inshallah. Maana tuko mbali, tuko mbali bado.
Alhamdulillah.
Wewe sema tuko piga plasta jengo hili ndani nje, alafu milango hatujaweka.
Milango bado hatu.
Mtu wa maji yuko hapo anaweka mapaipu zake, anataka kulipwa.
Stima.
Mtu wa stima nyaya hazijanunuliwa, anataka naye aje aweke nyaya. Kwa hivyo madirisha ukiangalia kuna second floor na third floor hazina dirisha hata moja.
Madirisha.
Kwa hivyo inshallah tuweze kufanya bidii na Mwenyezi Mungu ndiye mlipaji. Tutakuja kuulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, ulimfanyia nini? Kwa hivyo haki kidogo tunajaribu jaribu, huenda kikatutetea mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inshallah tuandamane ili tukaone mjengo uko vipi inshallah.
إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. وأبدى صلاتي بصوت نحيب، فيذريف دمعي بحب كتوم، وأركع أحكي قدوم الضباب على القلب والحزن حولي يحوم. أناجي فيسمع مناجاة ربي، وأشدو فيهتز قلبي الرؤوف. فتشدو بروحي تراني موجد، وأشعر أني وطأت النجوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضنت بأرجاء قلبي السموم، هرعت إلى رب هذا الوجود لأشكو جروحي ومر الهموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. وأسجد وفي مقلتي حنين إلى الله والشوق يكوي الكلوم، فأدعو دعاء من القلب يحوي خضوعا وعشقا فيجلي الغموم. فكم من دعاء أصاب المعالي، وكم من دعاء أزال التخوم. أخي مهما ضاقت عليك الليالي، صلاة من القلب تمحو الغيوم. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضمت بأرجاء قلبي السموم. وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضمت بأرجاء قلبي السموم. هرعت إلى ربي. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله. إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، إذا ما اعترى القلب ظلم الهموم، إذا ما طغى الروح ليل الوجوه، وهاجت شجوني وعم الظلام، وأضمت بأرجاء قلبي
Naam, mpenzi mtazamaji wa channel ya Straight Path Dawah, hapa nilipo na furaha kemkem. Furaha kemkem ama huwa wanasemaje? Inshallah, hapa niko na ndugu zangu na ni ndugu zangu katika imani, lakini pamoja na kuwa ni ndugu zangu katika imani, ni familia yangu. Alhamdulillah, katika kufanya fanya dawa na piga piga dawa nje kule na wapi, lakini miaka yote nimeishi katika familia yangu nikiwa wa pekee Muislamu. Lakini kwa miujiza ama kwa rehma za Allah Subhanahu wa Ta'ala, hawa vijana naona wawili ambao watasema majina yao walisilimu, na sio mimi niliowasilimisha. Sijui walisilimia wapi na sijui ilikuwa kuwaje mpaka wakasilimu. Nianze na huyu mkubwa, ataambia jina lake, anaitwa nani? Wewe unaitwa nani bro?
Khalif Kuria.
Hilo jina sijui umelisikia vizuri. Eti jina la pili nani?
Kuria.
Kuria ni mimi. Na wewe unaitwa nani?
Faruk Maina.
Na huyu ni Faruk Maina. Hawa ni watoto wa mama mmoja, watoto wa ami yangu. Na alhamdulillah, ilikuwa kwaje mpaka ukasilimu?
Ilianzia na tablet, ilikuwa na Quran ndani. Sasa nilikuwa nikichambua chambua, nakumbuka ilikuwa mwezi wa Ramadhan last year. Hapo ndo nikaanza kuchunguza chunguza tena kwa Facebook page ilikuwa ikileta learn about Islam. Sasa hapo ndo nilikuwa nikiuliza maswali.
Kwa hivyo kusilimu kwa ajili yangu ama kwa kufuatilia mambo yangu, ulikuwa na mambo yako?
Ndio. Sasa kufuatilia hivyo, kuuliza maswali, nachunguza kwa YouTube. Ilikuwanga Idi.
Unataka kuniambia hujaangalia Straight Path?
Nilikuwa nikiangalia lakini naona hiyo iko imeni saa
Ilikuwa ikubambi, maana wanasema unajua nabii aheshimiwe kwao. Ndo msemo. Mimi sio nabii lakini msemo tu. Na wewe ilikuwaje ama ulipendezwa na Kuria mwenzako hapa?
Hapana, lakini huko shuleni nilikuwa na rafiki yangu Muislamu anaitangwa Elisha.
Sasa alikuwa anatupenda. Sasa ni hivyo sasa nikapenda kusilimu.
Sasa hivi mmesoma au mmekakaa tu?
Mimi nienda madarasa.
Watoto wa Ami, nafurahi sana kuona katika familia ya Mzee Kuria kuna kuwa na Waislamu. Inshallah tunaomba hata na wazazi wetu Mwenyezi Mungu afungulie vifua vyao Uislamu na awatie katika nuru ya Uislamu. Allahumma amin. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, sina la ziada, tutakuja kuhojiana zaidi na hawa kaka zangu inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni kwenye Qur'an.